Leo tulikuwa na ugeni hapa kutoka ubalozi wa Ujerumani. Tulikuwa na Dr. Katrin Boneman ambaye ni mkuu wa idara ya ushirikiano wa kimaendeleo, Development Cooperation, kutoka ubalozi wa Ujerumani. Sasa tumezungumza mambo mengi yanayohusu ushirikiano baina ya nchi zetu mbili, lakini sasa sana sisi tumejikita katika eneo la elimu. Katika eneo la elimu tumezungumza mambo matatu makubwa. Moja ni kuongeza ushirikiano katika elimu ya juu. Tunajikumbusha kwamba Tanzania na Ujerumani zilikuwa na uhusiano mkubwa sana miaka ya 80 mpaka 90 kupitia shirika lao la DAAD. Limesomesha wahadhiri wengi sana wa vyuo vikuu vya Dar es Salaam, vyuo vikuu vya Tanzania, na wakati huo ilikuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa sababu ndio kilichokuwepo wakati huo. Walisomesha wahadhiri wengi sana. Kwa hiyo tumezungumza kuhusu hilo, namna ya kuendeleza ushirikiano huo ili tuendelee kunufaika kupata wataalamu wengi zaidi ambao watakuwa wanasomea katika nchi yao. Lakini vile vile eneo la ufundi, tukiwa tunawahitaji sana wataalamu wa eneo la ufundi katika nchi yetu sasa hivi. Kama ukiangalia tuna miradi mingi sana ya ujenzi ambayo inaendelea kama SGR, kuna ile ya Stiegler Gorge, tunajenga madaraja, meli. Kwa hiyo tunahitaji wataalamu wengi sana wa ngazi hii ya eneo la technician. Tumezungumza nao namna gani tunaweza tukashirikiana ili vijana wetu waweze kupata mafunzo zaidi hapa nchini, lakini hata ikiwezekana waweze kupata katika nchi yao. Lakini vile vile katika elimu kwa ujumla wake, hata elimu ya msingi pia tumezungumza, tuone namna gani tunaweza tukashirikiana kuongeza ujuzi hata wa walimu wetu ili waweze kufundisha kwa ufasaha zaidi kwa kufuata mbinu mpya, na vile vile kupata vifaa vya kufundishia katika ngazi zote.
Nina furaha kubwa kuwa hapa katika nchi nzuri Dodoma. Kwa muda mrefu nilivutiwa sana kufanya kazi hapa Tanzania, na hivyo nilijawa na furaha kubwa nilivyopata taarifa kuwa posting yangu. Ninapenda kuchukua nafasi hii kuwahakikishia kwamba ushirikiano kati ya Tanzania na Ujerumani upo karibu sana na moyo wangu, na kwamba ninataka kutoa mchango wangu wa dhati na nguvu zangu zote kwa kufanya kazi hii. Also, I'd like to present you the warmest greetings from Mheshimiwa Balozi, Madam Balozi Regina Hetz, and also from the Deputy Head of Mission, who is new to the country, Dr. Katrin Steinbrenner. And we hope of a good and productive, good cooperation. And let me tell you, we want to be very present in Dodoma. It's important for us. We understand it's the new capital, and we want to be here for you. We have an office with estimated Richard Shaba, who will be also here and very approachable for all of your needs. And we like to, with all respect and transparency and, of course, valuating each other, like to continue our good cooperation with the government of Tanzania.